Tumerudi Masai fungua dimba. Mada yetu ya kwanza inasemaje kwa siku ya leo?
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: changamoto ya ukosefu wa nyenzo za kufundishia mashuleni.
Sekta ya elimu imepata mafanikio makubwa sana katika kipindi hiki cha miaka 50, si ndio jamani? Ukiangalia kama mafanikio la kwanza ilikuwepo ni ongezeko la shule za sekondari na shule za msingi. Fanikio la pili,
Ongezeko la wanafunzi ambalo wanafunzi wameongezeka kwa wingi sana na wamesajiliwa wengi, lakini vile vile wanafunzi hao kwa namna moja au nyingine wamekuwa kuna ongezeko la kufaulu.
Mimi naona kwamba yapo mengi, lakini ukifuatilia kuna walimu ambao wanagushi vyeti.
Ongezeko faida.
Hiyo sio faida, hiyo ni hasara hiyo. Hiyo ni hasara pamoja na wanafunzi kuongezeka.
Hatujaenda kwenye hasara, nataka tukae kwenye faida. Kwenda na mimi. Faida gani nyingine, ongezeko gani?
Ongezeko ambalo lipo ni kwamba shule ni nyingi.
La walimu. Walimu, Shule maalumu, si ndio?
Walimu ni wengi. Shule Yes.
Mama, Ajira, shule za ufundi, si ndio jamani?
Ajira.
Yes.
Lakini sekta ya elimu imekuwa imekumbwa na changamoto nyingi. Changamoto ambayo imekumbwa nayo ni nini? Ukiangalia kwa haraka haraka ni changamoto gani?
Changamoto ya vifaa.
Kutumia.
Vifaa vya kutumia. Dada, hapo tukizungumzia nyenzo za kufundishia tunamaanisha nini?
Katika kuzungumzia nyenzo za kufundishia ni kama vile vitabu, kalamu, madaftari, tunakuwa kuna ukosefu. Kwa mfano kama kwenye vitengo maalum kunakuwa na upungufu wa zile mashine za watoto wakati wa kusoma, kama vipofu, zile karatasi nundu zile zinakuwa ni ukosefu kwenye mashule, zinakuwa ni chache, pengine unakuta hamna, hasa hasa vijijini.
Walimu hawajaliwi katika kazi zao. Unakuta mwalimu anatumia ubao na chaki ambayo ni kitu primitive sana, kinamuumiza afya yake. Na kwa hiyo katika kuboresha hiki kitu, ningeomba basi walimu wapewe projekta na kompyuta kwa ajili ya kufundishia.
Hata huko vijijini, eh?
Yes.
Na haya ndio yalikuwa mawazo kidogo kutoka kwa wajumbe wetu hapa Arusha ambao wamechangamka
kama wanaogea malimao.
Kama wameogea malimao. Lakini kama kawaida yetu huwa tunapenda kushirikiana na wadau na wataalam tofauti ili tuzame ndani na tutoke na mwanga mkubwa kutokana na mada yetu. Twendeni kwenye zama ndani.
Upatikanaji wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia mashuleni ikiwa ni vitabu, madaftari, chaki, kifutio na vifaa vya kutazama wakati wa kufundishia, utafiti unaonyesha kuwa vinavyotumika haswa ni vitabu, madaftari na chaki tu, ambapo asilimia 80 inaonyesha madarasa mengi kutumia njia hizo. Ufundishaji wa kutumia vifaa vya kuonyesha majedwali kwenye ukuta sio njia inayotumika sana katika kufundishia na kujifunzia madarasani. Mfano, asilimia 10 ya madarasa yanaonekana kutumia njia hii, huku asilimia 23.6 ya madarasa yalionekana walimu kutotumia kabisa njia hii wakati wa kufundishia. Hali hii iko tofauti katika shule binafsi. Maandalizi ya walimu kuanza kufundishia huanza na mpango wa somo, ambapo shule za msingi asilimia 66.7 ya walimu wanaonekana kupanga mpango wa somo kabla ya kuingia madarasani, huku asilimia 36.3 ya walimu wa sekondari ndio pekee wanaonekana wakiandaa mpango wa somo. Imeonyesha kuwa kati ya madarasa 55 ni theluthi tatu ya wanafunzi, yaani asilimia 36.7 ndio hutumia vitabu vinavyopatikana madarasani kwa shule za msingi, huku walimu wakitumia Kiswahili kama lugha elekezi katika elimu ya msingi kwa asilimia 93.4 kwa muda wote wa somo. Kwa upande wa sekondari, lugha ya Kiingereza imekuwa ikitumiwa na walimu kwa asilimia 31.5 kwa muda wote wa masomo.
Tumerudi baada ya hiyo zamandani. Sasa je, hali ya nyenzo za kufundishia katika Tanzania ipoje?
Hali ya nyenzo za kufundishia mashuleni kwetu bado iko chini sana. Tukilinganisha walimu wanafunzi wa zamani na wa sasa, bado tunatumia zile zile duni, chaki na ubao kama kawaida. Hakuna nyenzo, hatuna vifaa vingine ambavyo vinaweza vika raise motivation ya mwanafunzi. Unajua wanafunzi wa sasa hivi wanahitaji vitu extra, yani wanahitaji zaidi ya chaki na kitabu na labda na nini na daftari.
Kwa kweli hali bado ni mbaya kupitia nyenzo za kufundishia. Hata tukijaribu kuangalia walimu wenyewe hawapewi motivation. Kwa mfano mishahara ni midogo ya walimu.
Kwa nini mnafikiria hali sio nzuri mpaka leo hii jamani, mwaka 2015?
Watanzania tuna shida moja. Dawa hakuna, serikali. Elimu hakuna, serikali. Walimu hakuna, serikali. Sijui kitu gani, hata ile mambo ni mambo yetu si wenyewe, serikali.
Choo hakuna,
Hata nguo.
Choo hakuna, serikali. Mtu anakojoa barabarani anasema serikali hajasema.
Serikali hiyo.
Hata kwenye wajibu wetu wenyewe.
Serikali.
Sehemu tuseme ukweli kwamba kuna sehemu ya mzazi, sehemu ya mwanafunzi, sehemu ya shule au nani, sehemu ya serikali nayo ipo.
Kitabu kimoja sasa hivi kinachangiwa na wanafunzi wangapi?
Katika kuchungulia hivi kusoma.
Watatu.
Watatu, wewe umesema watatu kule?
Wanne mpaka watano.
Wanne mpaka watano.
Kuna masomo ambayo yana vitabu vya kutosha na masomo ambayo hayana vitabu vya kutosha.
Ni kweli.
Kwa hiyo ukiangalia Kwa mfano somo la mathematics halina vitabu vya kutosha.
Kwa mfano somo gani?
Lakini ukiangalia somo la Kiswahili wanatoa vitabu vingi. Alafu pia ukiangalia kipande kwa somo la geography, kuna mfano tukiangalia kwa upande wa physical geography kuna vitabu vichache sana. Kwa hiyo unakuta kitabu kimoja kinatumiwa na hata na wanafunzi 10.
Kaka, hali hiyo ya kuwa na upungufu wa vitabu, mtoto mmoja vitabu, kitabu kimoja watoto watano, inaathiri vipi watoto wenyewe, wanafunzi na hata mwalimu?
Mimi nafikiri itakuwa inaathiri kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kwanza ile hali tu ya kuchangia vitabu watoto wanne au watano, mtu anakuwa anashindwa kujiamini.
Kama wanakaa wanafunzi 6, 8, hasa hasa wanafunzi wa level ya primary, unakuta wamekaa wanafunzi wale wengine bado ni wadogo, kushia kitabu, mara huyu atavuta, yule atavuta, huyu atavuta. Kwa hiyo usinisukume, usifanye hivi. Kwa hiyo mpaka ule muda mwalimu anamaliza kufundisha, unakuta mtoto haja concentrate hata kitu kimoja. Zaidi watakuwa ni kubishana, kelele, mwalimu mara acha kelele, mara acha hivi, unakuta muda umeisha, wanafunzi hamna chochote walichokifaidi.
Serikali ilipoanzisha tena mpango wa elimu bure, yaani MMEM, ilichukua hatua za kibunifu ikiwa ni kugawa ruzuku ambayo itawezesha kila mtoto kupata mahitaji muhimu kwa ajili ya kujifunza katika kila shule. Mahitaji hayo kwa kiasi kikubwa yalilenga nyenzo za kufundishia ikiwemo vitabu pamoja na gharama za utawala na mitihani. Lakini inasemekana kuwa kiwango cha ruzuku kilichotengwa kilikuwa kidogo na kiwango cha ruzuku kilichopelekewa kwenye mashule kilikuwa ni kidogo zaidi. Je, katika hali hii ambapo Mheshimiwa Rais amesisitiza swala la elimu bure na kusitisha michango ya aina zote, tunadhani hali ya upatikanaji wa nyenzo za kufundishia itakuwaje? Kila mtu kanyoosha. Naanza na wewe.
Mimi naona Mheshimiwa Rais alivyofanya hivi itakuwa ni vizuri, kwa sababu sasa wanafunzi wengi wa kijijini wanakuwa wanapata tabu. Wewe utaona ile michango iliyokuwa ilikuwa ni kidogo sana, lakini kuna mzazi ambaye alikuwa hawezi kulipa ule mchango wa 20,000, mara hela ya ulinzi, mara hela sijui ya maji, sijui kuna vyoo. Lakini Mheshimiwa Rais akiendelea na mkakati aliouweka na kusimamia ipasavyo, mimi naona wanafunzi wengi wa vijijini, yani hata wala vijiji, yani kule ndani kabisa, wanafunzi wote wataenda shule na watafanikiwa.
Tanzania mpya sasa inaanza kuonekana, kwa sababu jambo lililokosekana kwenye uongozi uliopita ilikuwa ni ufuatiliaji. Fedha zilikuwa zinatolewa kwa ajili ya kusaidia shule zetu. Shida ni kwamba ulikuwa ni ufuatiliaji ulikuwa mbovu. Kwa hiyo mimi nachoona kwa serikali hii ufuatiliaji unaonekana ni mkubwa sana. Kwa hiyo jambo tu ni kubwa ni kwamba kila mmoja ajitahidi kufanya sehemu yake.
Serikali ina nafasi ya kuboresha inapopeleka ada, badala ya kusitisha ada, ihakikishe kwamba nyenzo zinafikia walimu na inaboresha maslahi ya walimu ili wawe na motisha vizuri ya kujiandaa na kupenda kazi yao, kwa sababu rasilimali zilizopo basi zitumike kwa ajili ya manufaa ya Watanzania.
Lakini kwa mpango huu rais anaoendelea nao, usimamizi wa zile pesa zikitumika hata kama ni kidogo, zitakuwa zimetatua angalau nusu ya tatizo au asilimia chache lile tatizo la nyenzo za kufundishia mashuleni.
Na upande wa serikali, serikali wakumbuke walimu ili waweze na wenyewe kufanya kazi kwa moyo, sio kwamba waone kwamba hali imekuwa mbaya, wengine wanapiga hela, wengine sisi tunapiga chaki tu.
Leo mwalimu.
Naomba
Mwalimu anataka kidogo.
Kweli serikali imetoa elimu ni bure, kila kitu ni bure, lakini kuna vitu vya kuangalia. Asubuhi mzazi unaamka, unamwacha mtoto anaenda shuleni, Hajavaa soksi, hajanywa chai, nywele chafu, hana daftari. Unategemea serikali ije imnunulie mtoto viatu, ije mchane mtoto asubuhi nywele ndo aende shuleni. Hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo pia mzazi naye asimame yani katika nafasi yake ya uzazi.
Sasa kama mlivyowasikia wajumbe wetu wameongea.
Sana.
Tusingewanyamazisha hapa wangeendelea.
Hapa mpaka mwisho.
Lakini wamesema ni kweli. Tatizo sisi hatukai nafasi zetu. Na hata kama tukikaa nafasi zetu hatuwajibiki ipasavyo mpaka tusukumwe.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Tupate mtu wa kutusukuma tuwe followers.
Mpaka usukumwe kama gari bovu wakati unajua kwa nini umefika katika ile sehemu na kitu gani ambacho kimekuleta. Kwa hiyo jamani, kila mtu awajibike kuanzia mzazi. Mzazi usisingizie serikali. Anza kwako wewe, serikali itafuatia.
Baadaye.
Si ndio?
Ndio.
Serikali baadaye.
Na walimu mkiambiwa mseme nyenzo gani ambazo hamna, mtaje sote. Leo waneacha nyenzo moja.
Nilijua tu unaelekea huko. Haya, sema.
Moja.
Sema.
Kwa nini hajasema fimbo? Fimbo. Ama iko hakutosha. Ama hiyo sio nyenzo. Hiyo sio Sasa wale pale
Ile ni nyenzo, ni nyenzo.
Negative motivation.
jamani, Kama mnakuja Arusha, tembeleni hoteli, mnafikia ile hoteli ya Akwilini, pale kunaye kila kitu. Unapanda ukiwa unasimama kwenye ngazi, ngazi yenyewe inakupandisha juu mpaka unateremka chini.
Hiyo lifti.
Na hamna kitasa wakati ya kuingia pale, unabonyeza tu, unatoboa tu unaingia.
Basi sasa hivi tupate break, tukirudi tunaanza mada yetu ya pili kwa siku ya leo.